Manabii na roho za uchafu watoke katika nchi. Maana yake hapa Biblia inafasiri hivi, anasema kwamba akisha takasa maroho ya uongo, sanamu zao, manabii wa uongo, anasema watakomeshwa kabisa. Kinachokwenda kukomesha maroho haya ni chemichemi ambayo imewaingia wana wa Mungu, inakomesha maroho mbalimbali yanayoinuka. Sema amina. Sema amina. Chemichemi kwa ajili ya dhambi na unajisi, maana yake utakaso. Sema amina. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Jamani, tumeelewana? Unanielewa? Lakini hii chemichemi ndio inakomesha manabii wa uongo. Shida kwamba sasa hivi unaweza kumpinga mtu hujatoa mbadala. Sitoa mbadala. Huyu nabii wa uongo sasa toa cha kweli sasa. Ili ajue uongo ni upi, ukweli. Sema cha kweli. Ili ajue mtumishi wa Mungu, sema cha kweli. Ajue tofauti, sema cha kweli.
Amen.
Halo? Halo? Nimewahi kuwatesa dini fulani hapa ipo na hifadhi. Niko kule Mbeya. Baba mmoja akapita nyumbani ananihubiri, anasema bwana mimi nimeokoka. Hey, hamna Mungu zaidi. Ningesema ninyi mna pepo wote. Ukija kwetu tutaombea. Nasema mimi nakuja. Nakuja niombe, nakuja. Kwenye ibada nasema nakuja. Nataka niseme hivi, ninyi nyote mtaniwekea mikono niombewe. Mtatangulia. Mkisha niombea, kama haijatoka pepo, nitaanza kuombea ninyi wote. Tukapanga na siku. Nikaanza kuomba. Walikuwa pale Mbeya Sinike pale. Wanaimba kwa ile watu jamaa wale. Siku zimekaribia, wakaniambia hivi, mwana mdogo usije. Nini? Asema wewe tunafahamu unatembea na bonke, nguvu ya bonke ni kubwa zaidi. Sasa mimi bonke sio kutembea naye, ile mkutano yake nimekuingia. Sio kutembea na bonke mimi. Sema usije, sema nakuja. Nakuja mkaniweke mikono. Lakini pepo zikilipuka mwingia sana nyinyi. Mkaniweke wote mikono wote. Nani aguse kitu cha Yesu hiki hapa? Kama atadondoka.
Amen.
Halo? Nikajipanga, baada ya muda wakasambaratika wote. Wakaenda kunibembeleza, nikasema nakuja. Wakasema una nguvu kubwa usije.
Amen.
Kundi zima limekataa. Na yule baba bahati mbaya alipotea na mke wake akapotea na watoto wakapotea. Na kile kikundi kinaendelea mpaka sasa. Kanisa lenyewe liko hata Mama Fika. Lakini walianza kwa roho mbaya. Lazima tuonyeshe tofauti ya wao na sisi.
Amen.
Ndio wasema na Mungu, kwa nini waogope wenye imani tofauti? Nikutana na kinabii fulani mimi wakati studio moja iko huku nyuma huku stand kwa nyuma ilikuwa stand moja. Kina nikakutana na kinabii fulani kimekuwa kizinzi kupita kawaida. Huyu nakifahamu. Si kimeamsha ndugu zako wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kizinzi kupita kawaida. Nacho kiko studio pale. Na mimi niko studio. Wakati tunarekodi nyimbo hizi za tunazoimba, tunazoruka na step tunaruka, ndio kitu kile nikakutana nacho kule. Nacho kasema nikakutana nacho. Vipi? Nasema wewe ndio mchungaji na nasema mimi naitwa Mwasese. Wewe ndio mchungaji Mwasese? Nasema ndio. Akaanza kufanya hivi. Hofu ya nini? Alikuja kufanya kazi, aliondoka pale.
Amen.
Nikasema hiki kinabii hiki, kihuni hiki, kimaraya hiki. Hakuna nabii malaya duniani hapa. Ukikuta nabii malaya hafai kwa nabii. Huyo ni muhuni, utapeli. Nimekutana nacho mimi mwenyewe kwa macho. Kidogo kilikuwa na miaka 21 kipindi. Kile sio mzee, shikamoo. Nikisema mara ni kweli mzee. Lakini kimekaa kemea hakikukaa. Basi nitakuja siku nyingine. Yule wa studio, bwana huyo mzee anaondoka sasa hivi, nitakuja siku nyingine. Kaa sasa tu tukutane.
Amen.
Kaa tukae, nguvu ya kwako na kwangu. Kaa tu pamoja. Akaona kamoja kamoja, sha.
Amen.
Nitakuja siku nyingine kutengeneza tangazo sasa huyu hata dakika 10 haziishi. Kaa, kikaondoka moja kwa moja, kilipotea.
Sio leo kiliendaga hapa kinabii kile. Kilienda kule kiliwaonea sana kule ng'ambo. Kiliwaonea sana kule ng'ambo, kakusanya watu, kusanya watu. Kusanya watu. Na mwingine alikuwa sana kwake anakumbuka alikuwa mchawi pia, alikuja kanisani hapo nakumbuka yule. Bwana asifiwe sana. Alipokuja hapa tuweka mikono juu yake, mimi mchawi, mimi mchawi, mimi mchawi. Na ninaweza kuonyesha kwenye mikanda yangu ya mahubiri. Asa alikuwa akaniuliza swali, mbona kwa nabii sikutambulikana? Hivi na wewe ni nabii mpaka unanitambua? Moyoni namwambia hivi, yule hakuwa nabii, ni mbabaishaji angekutambua. Lazima uonyeshe cha tofauti. Sema amina. Sema amina. Ninachosema kimetokea hapa, sisemi kwingine, kimetokea hapa. Lazima uonyeshe kitu mbadala. Haleluya. Wakati manabii wa uongo wanatokeza, mke wangu ni shahidi, kilikuja nabii kingine kiko pale, anataka kuniomba, akasema sitaki kuomba. Nikafunga mlango tuanze kuhubiri na maneno ya Mungu. Akaanza tuombe kwanza. Aligoma mpaka leo. Hajaonekana tena. Tuombe akaenda kama. Hata njiani tukikutana yule jamaa hana habari na mimi. Nikamwambia mzee, umepotea. Rudi kwenye njia. Sema amina. Hii chemichemi inakomesha manabii wa uongo. Inakomesha sanamu. Maana yenyewe inatawala, haivukiki, ni mto usiovukika, mto usiopitika, unaongezeka, unaongezeka. Hakuna mito mingine inayoingia kwenye mto huu. Mto wenyewe unajikuza, unajikuza, ukijajikuza hakuna chochote kinachoweza kupita. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unampenda huyo aliye hai? Basi mpe makofi basi. Ongeza makofi. Ukikuta mtu apigi makofi hana mtoto haumwi, ujue tayari ni ajenti huyu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lazima ufike mahali hapa. Maandiko yanasema kwamba ile chemichemi, anasema tutafunguliwa chemichemi ya utakaso, roho za uongo, sanamu zao, manabii wa uongo, anasema watakomeshwa, lakini kinachokomesha ni ile chemichemi inakomesha mambo yote yaliyo kinyume. Maana ikitatoka yanakuwa maji, yakisha kwa maji unakuwa mto, kisha kwa mto hakuna nguvu iwezayo kupita mahali pale. Hata kama ikipita itazama yenyewe, mto utaendelea. Lazima maroho mengine yaweze kuzama. Sema amina. Yeah. Hehe. Hello? Hello? Chemichemi imeanza. Nimeanza kuona vitu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hii chemichemi ndugu yangu inaweza haichezewi, haionewi. Ndani ya chemichemi hii ziko baraka tele, laana zinakimbia, afya tele, maana chemichemi ziko baraka kamilifu. Haleluya. Mpe makofi Yesu kama unanielewa basi. Mwambie rafiki yako uwe na kiu ububujike. Maji yatoke, mwambie maji yatoke. Kisha mito ya maji. Halafu hiyo mito ikazae matunda na biashara zikainuke. Si tumesoma jana? Tumesoma jana si jamani? Hayo maji yanayoinua vitu hivyo yanatoka kwanza, pili, tatu, patakatifu. Yakipita mahali laana zinakimbia, ambao vilikuwa vifi havifi. Nataka nikwambie kwenye semina hii hakuna kufa. Hakuna kufanya. Nataka nikwambie hakuna kufa. Maana Bwana anapitisha maji hata kama wajamaa ukoo ndugu wanaokuchukia walipanga kufa, imekula kwao, utaishi, maana Bwana ana mpango mwema juu yako. Haleluya, haleluya. Maandiko nasema yale maji popote alipopita, kile kitu alichokigusa kiliishi, hakikufa, kikaenda kustawi. Na ndivyo itakavyokuwa. Maji yakipita utaishi, hutakufa, utaishi, utaishi. Sema amina.
Amina. Sitakufa bali nitaishi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri una wazia mazuri, huu ni wazia mazuri.
Sio siri. Uko sahihi baba.
Kichungaji kimoja sio kichawi, mimi sijui. Mimi naumwa, akisema tunatamani ufe, tulie mtu mzima, anasema sifa na zako. Sio kwamba naambiwa moja kwa moja hivi. Tunatamani bani ufe. Mimi nife. Na baada ya kusema maneno yale nikashangaa home imeanza kwani kuondoka.
Amen.
Mbona mtamkia mwenzako tunatamani ufe? Na mazuri haya. Usifikiri kila mchungaji ana Mungu. Kuna mchungaji miwanga hasa. Mwingine michawi hasa. Na ndio maana usishangae mchungaji mwingine mizinzi kupita kawaida. Tunjoo tufanye maombi ya pembeni pembeni. Ukimshitukia mchungaji leo, furahi na mchungaji, mimi siwafurahi naye. Ukienda kanisa lolote lile, soma mazingira kwanza. Ukisoma mazingira ndipo anza kuwa huru. Sio kila mchungaji tu, hey, mchungaji wangu. Usitegemee unapomwona mchungaji huu wote kwa hivi. Mingine ni mikahaba ya kutupwa, lakini ya maji. Sema amina. Sema amina. Kama kuna makahaba sio na wachawi usiwapo. Haya maji ya chemchemi haya, Bwana Yesu asifiwe sana, yakiingia yanatakasa. Na maandiko anasema hivi, napenda kurudia mstari huu wa Ufunuo, anasema kwamba yatakapopita mahali pale, anasema laana zitaondoka, maana yake ya